الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تعالى: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume, idha talaqtumun nisaa, mkiwaacha wanawake, fatalliquhunna liiddatihin, waacheni kwa eda zao. Ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihin, ewe mtume, mkiwaacha wanawake, fatalliquhunna liiddatihin, waacheni kwa ajili ya eda zao. Wa ahsul idda, na dhibitini eda. Wa ahsul idda, na dhibitini hizo eda. Wattaqullaha rabbakum, mcheni Allah mola wenu. La tukhrijuhunna min buyutihin, msiwatoe katika nyumba zao baada ya kuwaacha, msiwatoe katika nyumba zao. Wala yakhrujna, wala wao wasitoke, illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa wakifanya jambo chafu lililo wazi. Watilka hududullah, na hiyo ni mipaka ya Allah. Waman yataadda hududa Allahi faqad dhalama nafsa, mwenye kukiuka mipaka ya Allah huyo ameidhulumu nafsi yake. La tadri la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, hujui pengine Allah akaleta baada ya hayo amra, jambo lake la mapatano baina yenu na baina ya wake zenu. Ya ayuha nabiyu idha talaqtum an-nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Yaqulu Sheikh As-Sa'di rahimahullah, yaqulu ta'ala mukhatiban linabiyihi sallallahu alaihi wasallam walilmu'minin, Allah anamwambia mtume wake na anawaambia Waislamu, ewe mtume, mkiwaacha wanawake, ai aradtum talaqahunna, mkitaka kuwataliki, fatalliquhunna liiddatihinna, ay faltamisu litalaqihinna al-amra al-mashru', takeni kwa sababu ya kuwaacha, takeni jambo linalotakiwa kisheria. Wala tubadiru bitalaq, msifanye haraka kuwaacha. Min hini yujadu sababuhu, baada ya kupatikana sababu ya hiyo talaka. Min ghairi muraati li amri llah, bila kuchunga amri ya Allah. Fatalliquhunna liiddatihinna, ay bal talliquhunna liiddatihinna, wawacheni kwa ajili ya eda zao, ay liajli iddatihinna, bi an yutalliqaha zawjuha wa hiya tahir fi tuhurin lam yujami'aha fihi, fahadha الطلاق هو الذي تكون العدة فيه واضحة بينة. Anasema bi an yutalliqaha zawjuha wa hiya tahir, kuacha wanawake kwa ajili ya eda zao ni mume kumwacha mke wake na hali yuko tahara, hayuko katika siku zake za hedhi. Mume Anatakiwa ampe talaka mke wake akiwa hayuko katika siku zile zake za mwezi. Pia akiwa tahara amwache kabla hajamuingilia, kabla hajamjame ndiyo ampe talaka. Hii ni talaku sunni. At-talaqu sunni ni mume kumwacha mke wake wakati hayuko katika hedhi, halafu amwache katika hali ambayo tahara ambayo hajamjamii, baada ya kutoharika na ile hedhi yake hajamjamii, ndiyo amwache. At-talaqul bid'i ni mtu kumwacha mke wake katika hali ya hedhi au katika hali ya tahara ambayo tayari ashamjamii. Hii ndiyo talaqul bid'i almuharram. Lakini at-talaqu sunni ni mume kumwacha mke katika hali ya tahara na tahara ambayo bado hajamjamii. Hadha huwa bi an yutalliqaha zawjuha wa hiya tahirun fi tuhrin lam yujami'ha fihi, fahadha at-talaq huwa alladhi takunu al-iddatu fihi wadihatan bayina, bikhilafi ma law talaqaha wa hiya haid, kinyume lau alimwacha na huko ana hedhi, fa innaha la tuhtasabu tilka alhaidha, hedhi hiyo haitahisabiwa, allati waqa fihi talaq, hiyo hedhi ambayo aliachwa hedhi hii haitahisabiwa. Watatulu alaiha alidda bisababi dhalik, na eda itakuwa ndefu kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kuachwa katika hali ya hedhi. Itabidi ile hedhi ile imalizike, halafu angoje nyingine tatu. Shafahamu, muda wa hedhi unarefuka ikiwa atawachwa katika hali ya hedhi, ule muda wa eda utakuwa ni mrefu zaidi. Ndiyo maana imekatazwa kumwacha mwanamke katika hali ya hedhi. Mwanifahamu? Wakadhalika lau talaqaha fi tuhrin watia fihi, vile vile lau alimwacha katika tahara ambayo tayari ameshamjamii, fa innahu la yumanu hamluha, haitaaminiwa mimba yake. Fala yatabayanu wala yattadhihu biayi iddatin ta'taddu, sasa haitabainika akaa eda gani huyu, eda ya mwenye mimba au eda ya asiyekuwa na mimba. Ndiyo maana inakatazwa mume kumwacha mke katika hali ya tahara ambayo tayari ashamjamii. Hali mbili hizi zinakatazwa, kumwacha mke katika hali ya kwamba ana hedhi na kumwacha mke katika hali ya tahara lakini tayari yashamjamii. Hizi zinaitwa talaq bid'i. Mnafahamu? Lakini mwanielewa au? Wa ahsul idda, yani ihsa'u al-idda dhabtuha in kanat tahidhu, kudhibiti eda ni kudhibiti ile eda akiwa mwanamke anaingia hedhini, au bil ashhur, au kudhibiti miezi yake, illa takun tahidhu, kama haingii katika hedhi, walaysat hamila, na si mwenye mimba. Wa ahsul idda, zidhibitini eda. Kila mwanamke amewekewa eda yake. Kuna eda ya mwenye mimba ambapo ni kuzaa mimba kama itakavyokuja. Kuna eda ya mwanamke ambaye hatoki tena, damu imekoma, huyo eda yake ni kukaa miezi mitatu. Kuna eda ya huyu anayeingia hedhini ambapo eda yake ni thalathu hiyad, hedhi tatu. Kwa zidhibitini hizi eda, yani msije zikamalizika na bado hamjawarejea hao wanawake mliowaacha. Wa ahsul idda, zidhibitini eda. Qala fa inna fi ihsaiha adaan lihaqqi llah wa haqqi zawji almutalliqi, katika kuzidhibiti hizi eda kuna kutekeleza haki ya Allah na haki ya mume yule mwenye kuacha, wa haki man sayatazawajuha ba'du, na haki ya yule atakayemuoa huyu mke baada ya kuachwa, wa haqquha au wa haqqiha fi nafaqati wa nahwiha, pia haki yake katika nafaka, chakula na mfano wake. Kwa hiyo mume anapoacha mke lazima adhibiti ile eda yake, ajue eda yake itakwisha lini, ili kabla haijamalizika amrejee haraka haraka.
Vinginevyo akichelewa kumrejea mpaka eda ikamalizika, kama anamtaka tena lazima ndoa mpya, ndoa mpya na mahari mapya na idhni vile vile. Wazi hadha alkalam. Wa ahsul idda, zidhibitini eda. Qala fa idha dhubitat iddatuha ulimat haluha ala basira, zikidhibitiwa zile ile eda yake inapodhibitiwa hali yake itajulikana kwa ujuzi kabisa. Wa ulima ma yatarattabu alaiha, na yatajulikana yale yanayopangika kwa eda hiyo, minal huquqi, katika haki, wa ma laha minha, na zile haki alizonazo mwanamke huyo katika eda hiyo. Maanake haki zote anakuwa nazo yule mwanamke, chakula, nguo, nyumba. Mwanamke aliyeachwa talaka moja mpaka mbili, haki zote anazo, isipokuwa aliyeachwa talaka tatu, huyu tena hana haki yoyote, haki ya chakula wala ya nyumba. Lakini mwanamke akiwachwa talaka moja, talaka mbili, bado ni wajibu mume kumpa chakula, bado ni wajibu mume kumpa nguo na kumpa nyumba ya kuishi. Wa hadha al-amru biihsari idda yatawajjahu lizawji walilmar'a, jambo hili la kudhibiti eda linamwelekea mume kadhalika mke, in kanat mukallafa, akiwa ni mukallafa mwenye kukalifishwa, wa illa faliwaliha, vinginevyo ni kwa huyu wali wake. Kama yule mke ni mukallafa baligha aqila, yeye pia ana haki zake katika eda hiyo. Kuna haki na kuna yani umuhimu wa kudhibiti eda hiyo, in kanat mukallafa. Wa illa, kama ni si mukallafa, ni mke mdogo bado hajabale, faliwaliha, ni yule wali wake ndio anatakiwa adhibiti eda hiyo ili kupata haki za yule binti yake. Wa qawluhu wattaqullaha rabbakum, mcheni Allah mola wenu, ai fi jamii umurikum, katika mambo yenu yote. Wakhafuhu fi haqqi zawjati almutallaqat, muogopeni Allah katika haki za hawa wake wenye kuachwa. Maanake mara nyingi wanadhulumiwa, mke akiachwa mara nyingi anadhulumiwa na yule mume. Mara nyingi wanaume wanawadhulumu wanawake wanapowataliki na kuwanyanyasa na kutowapelekea chochote katika matumizi yao. Hii ni dhulma. Kwa ndo Allah anatahadharisha, wattaqullaha rabbakum, mcheni Allah mola wenu katika masala haya ya mnapoacha wake hawa, mcheni Allah. La tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika nyumba zao, muddatal idda, katika muda huu wa eda. Mwanamke anapoachwa talaka moja na mbili, anatakiwa abakishwe pale pale katika nyumba ya yule mume, asimtoe. La tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika nyumba zao, muddatal idda, katika muda huo wa eda. Bal talzamu baitaha alladhi talaqaha zawjuha wa hiya fihi, bali yule mke atailazim nyumba yake ile ile ambayo mumewe alimwacha na yeye yuko katika nyumba hiyo. Kwa hiyo mke anabaki pale pale katika nyumba ya mume na haki zake ziko pale pale, za chakula, za nguo, za kulala pale. La tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika nyumba zao. Wala yakhrujna, wala wao wasitoke. Ay la yajuzu lahunna alkhuruju minha, haijuzu kwa hao wanawake kutoka katika nyumba hizo. La yajuzu lahunna alkhuruju minha, haijuzu kwa hao wanawake nao kutoka. Wanatakiwa wabaki pale pale, isiwe tena baada ya kuachwa sasa na wao sasa watafuta tukutuku na kuchukua vyombo vyao. La, wabaki pale pale. Wala yakhrujna, wala wasitoke. Ay la yajuzu lahunna alkhuruju minha. Amma an-nahyu an ikhrajiha falianna almaskana yajibu ala az-zawji lizawja litakmula fihi au litukammila fihi iddataha allati hiya haqqun min huquqihi. Ama ile kukatazwa kumtoa huyo mke ni kwa sababu ile nyumba ni lazima mume ampe nyumba mke wake aliyemwacha Ili akamilishe eda yake, eda ambayo ni haki katika haki za huyu mume. Yule mke, mume akimwacha mume ni lazima ampe nyumba, kama si pale pale basi amtafutie nyumba amweke, kwa sababu bado yuko katika himaya ya mume huyu. Kwa bado ana haki ya kupewa nyumba, bado ana haki ya kupewa chakula na nguo mke yule aliyewachwa talaka moja mbili. Wa amma nahyu an khurujiha, ama kukatazwa kutoka yeye, falima fi khurujiha min idhaati haqqi zawji, kwa sababu yaliyomo katika kutoka kwake kupoteza haki ya mume, haki za mume zinapotea. Akitoka mwenyewe pale yule mke anapoteza haki za mume. Utafahamu? Haki za mume zinapotea ikiwa atakwenda kwao au atakwenda mahali ambapo mume hajui, haki za mume zinapotea pale. Ndio maana anatakiwa asitoke pale pale katika nyumba ya mume. Kutoka min idhaati haki zauji ni kwa sababu ya uliomo ufisadi uliopo katika kupoteza haki za mume, wa adami saunihi, na kutohifadhi kwake. Yule mume itakuwa hawezi kumuhifadhi yule mke wake akitoka pale, lakini akibaki pale pale mume ana uwezo wa kumuhifadhi mke wake na kumwamrisha na kumkataza. Wadhi hadha. Wayastamiru hadha an-nahyu عن الخروج من البيوت والإخراج إلى تمام العدة. Inaendelea makatazo haya ya kutoka pale nyumbani yule mke, pia makatazo ya kumtoa mpaka kumalizika eda. Makatazo haya yanaendelea ya kumtoa mume asimtoe, pia makatazo yake yeye mke kutoka. Makatazo haya yanaendelea ila tamami al-idda, mpaka kumalizika kwa eda. Eda ikimalizika na bado mume hajamrejea, hapo sasa yule mke atatoka ende kwao, kwa sababu eda imemalizika. Lakini maadam eda ipo, anatakiwa abaki pale pale ili mume aingie huruma ya kumrejea. Abaki pale pale, alale pale pale, ili mume aingie ile hamu ya kumrejea yule mke wake. Lakini ikiwa atakwenda kwao, yule mume itakuwa hana hamu naye tena. Lakini akibaki pale pale, anajipamba pale yule mke, pamoja na kwamba ameachwa, amepewa talaka, lakini anabaki pale, anajipamba, anampikia mume, ile yule mume nini, aingie hamu ya kumrejea. Ndiyo hikma ya kwamba msiwatoe katika nyumba zao wala wao wasitoke. Sawa? Illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa hapo, isipokuwa wakifanya uchafu ulio wazi, ai biamrin qabihin bayyin wa wadhih, isipokuwa akifanya uchafu baya lililo wazi, mujibin liikhrajiha, lenye kuwajibisha kumtoa, bihaithu yudkhilu ala ahli albayti dharar, yanaingia madhara katika watu wa pale nyumbani, min adami ikhrajiha, kwa kutomtoa. Ikiwa kutakuwa na madhara asipomtoa, hapo sasa itabidi amtoe. Kal adha bil aqwal, kama maudhi kwa maneno, wal af'ali alfahisha, na vitendo vichafu atakavyofanya yule mke. Fa fi hadhihi alhal yajuzu lahum ikhrajuha, katika hali hii yajuzu kwa wale waume wawatoe wake hao ambao wana maneno machafu au vitendo vichafu, ikiwa watabakia pale nyumbani. Liannaha hiya allati tasabbabat liikhraji nafsiha, huyu itakuwa ameisababishia nafsi yake kutolewa pale. Waliiskani fihi jabrun likhatiriha, na kuwekwa pale nyumbani kwa ajili ya kuunga mawazo yake. Warifqin biha, na kwa kumhurumia. Fahiya allati adkhalat dharara alaiha, yeye ndiye aliyejitilia madhara akasababisha kutolewa pale. Wa hadha fil mu'taddati arraj'iyya, hukumu hii ni kwa yule mwanamke mwenye eda ya raj'iyya ambaye atarejelewa moja, talaka moja au mbili, ndio iddati raj'iyya, ndiye ambaye anabakishwa pale pale. Wa amma albain, ama mwanamke bain ambaye tayari amewachwa talaka tatu, falaisa laha sukna wajiba, huyu hana nyumba ya lazima.
Lianna sakana tabaun linnafaqa, kwa sababu nyumba inafuatia chakula. Wanafaqatu tajibu lirraj'iyya duna albain, chakula ni wajibu apewe mwanamke raj'iyya aliyewachwa talaka moja mbili, sio huyu talaka bain tatu ambaye hakuna tena rajaa. Kwa mwanamke akiwachwa talaka bain tatu, ni kwamba huyu hailazim mume ampe chakula wala nyumba, khalas, alaka imeshakwisha baina yake na mume baada ya talaka tatu. Lakini talaka moja mbili, huyu mke bado yuko kwenye hifadha ya mume, hata kama amewachwa, lazima chakula, lazima nguo, lazima nyumba. Sawa. Watilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah, allati haddaha liibadihi wa shara'aha lahum, hiyo ni mipaka ya Allah amewawekea waja wake. Wa amarahum biluzumiha, akawaamrisha walazimiane na mipaka hiyo, walwuqufi maaha, na kusimama pamoja na mipaka hiyo. Watilka hududullah wa man yataadda hududallahi faqad dhalama nafsa, mwenye kuikiuka mipaka ya Allah, bi allam yaqif ma'aha bal tajawazaha au qassara anha, hakusimama katika mipaka hiyo bali aliikiuka au alifanya uzembe. Faqad dhalama nafsaha, faqad dhalama nafsah, huyu ameidhulumu nafsi yake. Ai bakhasaha haqqaha, ameipunguzia nafsi yake haki zake. Wa adaa nasibahu min ittiba'i hududillah allati hiya salahu fi dunya wal akhirah, amepoteza sehemu yake ya kufuata mipaka ya Allah ambayo ndiyo salah katika dunia na akhirah. Watilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad dhalama nafsahu la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, hujui wewe, pengine Allah atazusha baada ya hayo amri, jambo lake. Aishara Allahu al-idda, Allah ameweka jambo la eda. Wa haddada talaqa biha, amehaddi talaqa kwa hiyo eda, lihikamin adhima, kwa hikma kubwa. Faminha, katika hikma hizo, annahu la'alla Allah yuhdithu fi qalbi almutalliqi arrahmata walmawadda, huenda Allah akazusha katika moyo wa yule mume mwenye kuacha, akazusha rahma, huruma na mapenzi. Fayuraji'u man talaqaha, halafu akamrejelea yule mke aliyemwacha. Wayastanifa ishrataha, akaanza upya kuamiliana naye na kukaa naye vizuri. Fayatamakkana min dhalik, akamakinika na hayo. Min ma'rifati muddati al-idda, kujua muda wa eda. Wala'allahu yutalliquha lisababin minha, na huenda akamwacha kwa sababu katika hizo. Fayazulu dhalika sababu fi muddati al-idda, ikaondoka sababu hiyo aliyomwachia katika muda wa eda. Fayuraji'aha lintifai sababi talaq, akamrejelea kwa sababu ya kuondoka sababu ya talaka. La'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Wa min al-hikam annaha muddatu at-tarabbusi yu'lamu au ya'lamu bara'ata rahimiha min zawjiha. Katika hikma hizo za kuwekewa eda ni kwamba muda wa kungojelea, ule muda wa kungojelea katika eda, anajua mtu usafi wa mfuko wake wa uzazi kwa huyu mume wake. Katika ule muda wa eda ndipo itakapojulikana kwamba je, mfuko wake wa uzazi una mtoto au hauna mtoto kwa huyu mume aliyemwacha. Ni katika hikam za muda huo wa eda uliowekwa thalathatu quru. Hadha mafhum? Wa qawluhu ta'ala fa idha balaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'ruf au sarihuhunna bima'ruf. Fa idha balaghna au fariquhunna bima'ruf. Fa idha balaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'ruf au fariquhunna bima'ruf.
Wakifikia mida yao hiyo ya eda ikimalizika, fa idha balaghna ajalahunna, wakifikia wakikurubia kufikia mida yao ya eda, ay qarabna inqidha al-idda, wakikurubia kumalizika eda. Liannahunna law kharajna min al-idda lam yakun az-zawju mukhayyaran bayna al-imsaki wal-firaq. Sema fa idha balaghna ajalahunna ay qarabna inqidha al-idda, wakikurubia kumaliza eda, faamsikuhunna bima'ruf, wazuieni kwa wema, au fariquhunna bima'ruf, au waacheni kwa wema. Fa idha balaghna ajalahunna ay qarabna inqidha al-idda liannahunna law kharajna min al-idda, lau hao wanawake wakitoka katika eda, lam yakuni zawju mukhayyaran baina al-imsaki wal-firaq, hata kuwa mume ni mwenye kukhiyarishwa baina ya kumzuia na kuachana naye. Lakini hii aya ina maana wakikurubia kumaliza eda, sio wakimaliza. Sio wakimaliza eda, faamsikuhunna, wazuieni. Kama eda ishamalizika watawazuia vipi? Maana ya aya ni kwamba wakikurubia kumaliza eda, hapo ndio faamsikuhunna, wazuieni, yani mwarejelee, au fariquhunna bima'ruf, au waacheni kwa wema. Yakul faamsikuhunna bima'ruf ay ala wajhi almuasharati alhasana, wazuieni kwa njia ya kukaa nao vizuri, wasuhbati aljamila, usuhuba mzuri, la ala wajhi dharar, si kwa njia ya madhara, sio mwarejelee halafu mwanyanyase, wa iradati shari, na kukusudia shari na kuwafungia. Fa inna imsakaha ala hadha alwajhi la yajuz, kumzuia mke kwa njia hii haijuzu, haifai. Wamrejelea kwa nia kwamba uje umnyanyase baada ya kurudi, wacha nitamuonyesha sasa huyu, nitamuonesha, nitamfanya hivi, nitamfanya hivi. Hiyo sasa, hiyo ni madhambi. Au fariquhunna bima'ruf, au waacheni kwa wema, ai firaqan la mahdhura fihi, kuachana ambako hakuna jambo la mahdhur ndani yake, min ghairi tashatumin, bila matusi, wala takhasumin, wala kugombana, wala qahri laha, wala kumlazimisha jambo, ala akhdhi shay'in min maliha, kuchukua kitu katika mali yake, khul'i. Wamrejelea kwa nia kwamba aje afanye khuli, kwamba mimi nataka mahari yangu, uje umlazimishe hivyo. Idhan faams fa idha balaghna ajalahunna, wakikurubia kumaliza eda zao, faamsikuhunna bima'ruf, wazuieni kwa wema, au fariquhunna bima'ruf, au waacheni kwa wema. Wa ashhidu dhawai adlin minkum, shuhudizeni ala talaqiha wa raj'atiha dhawai adlin minkum, shuhudizeni kwa kuwaacha hao wanawake na kuwarejelea. Shuhudizeni waadilifu wawili katika nyinyi, watu wawili waadilifu katika nyinyi, wawekeni mashahidi kwa kuwaacha hao wanawake au kuwarejelea. Wawekeni mashahidi wawili waadilifu katika nyinyi, ay rajulaini muslimaini adlaini, lianna fil ishhadi almadhkuri saddan libabi almukhasama, kwa sababu katika kuweka huko mashahidi kulikotajwa kuna kuzuia mlango wa ugomvi, wa kitmani kulli minhuma ma yalzamu bayanuhu, na kuficha kila mmoja katika hao wawili mambo ambayo ni lazima kuyaweka wazi. Jambo la kuweka shahidi mtu akiwacha, kuweka shahidi sio lazima, si wajibu, lakini ni sunna mtu aweke shahidi kwamba nimemwacha mtu, kamwacha mke wake, aweke shahidi wake ni fulani, au kumrejelea mke wake, mashahidi wake ni fulani na fulani, kwamba mtu amemrejelea mke wake. Sawa. Wa aqimu shahadata lillah, Wa aqimu shahadata lillah, tekelezeni ushahidi kwa ajili ya Allah. Nyinyi mashahidi mnaochaguliwa, tekelezeni ushahidi huu lillah, kwa ajili ya Allah. Ai itu biha ala wajhiha, uleteni huo ushahidi kwa njia yake, min ghairi ziyadatin wala naqsin, bila ziada wala upungufu. Mkishuhudizwa kwamba mume kamwacha talaka moja, basi shuhudizeni hiyo talaka moja, mseme mkasema talaka mbili. Wa aqimu shahadata lillah waqsidu biiqamatiha wajha Allahi ta'ala, kusudieni kwa kutekeleza ushahidi, kusudieni uso wa Allah mtukufu. Wala turau biha qariban liqarabatihi wala sahiban limahabbatihi, msiangalie ujamaa au ndugu kwa ujamaa wake, wala rafiki kwa kumpenda yule rafiki, msiangalie hivyo. Angalieni wajha Allah, mfanye ikhlasi katika ushahidi wenu, msiwe na upendeleo wa ndugu wala upendeleo wa rafiki. Dhalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, dhalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ay dhalikum alladhi dhakarna lakum min al ahkami wal hudud, hayo tuliyokutajieni katika hukumu na mipaka. Yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anaambiwa yule mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho. Fa innal imana billah wal yawmil akhir yujibu li sahibihi an yatta'idha bimawa'idhillah, sababu kumwamini Allah na siku ya mwisho kunawajibisha kwa mtu kufuata yale mawaidha ya Allah anayoambiwa ayafuate ikiwa ni mu'min billahi wal yawmil akhir. Wa an yuqaddima li akhiratihi min al-a'mali salihah, pia kunawajibisha kufanya kwa ajili ya akhira yake mambo mema, ma yatamakkanu minha, bikhilafi man tarahala al-imanu min qalbihi. Hakadha tarahala, imeandikwa hivyo, bikhilafi man tarahala, bikhilafi man tarahala al-imanu min qalbihi fa innahu la yubali bima aqdama alayhi min ash-sharri wala ya'dhumu au la yu'azzimu mawa'idh Allah li'adami al-mujibi lidhalik. Kinyume cha yule ambaye imeondoka imani katika moyo wake, huyu hajali anayoyafanya ya shari, wala haadhimishi mawaidhi ya Allah, liadami almujibi lidhalik, kwa kutopatikana lenye kuwajibisha hayo. Thumma qala Sheikh Saadi, walamma kana at-talaqu qad yuqi'u fi al-dhiqi wal-karbi wal-ghammi, ilipokuwa talaka inaweza ikatia katika dhiki na mateso na huzuni, amara ta'ala bitaqwa, Allah akaamrisha aogopwe yeye, wa wa'ada man ittaqahu fi at-talaqi wa ghairihi bi an yaj'ala lahu farajan wa makhraja, na akamwahidi mwenye kumcha yeye katika talaka na isiyo kwa talaka kwamba atamjalia mafarajan, faraja, wa makhrajan, na matokeo ya kila dhiki. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayemwogopa Allah, Allah atamjalia matokeo ya kila dhiki. Wayarzuqu min haythu la yahtasib, na atamruzuku, atampa riziki kwa njia asiyoijua. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na mwenye kumtegemea Allah, Allah ndiyo tosha yake. Inna Allaha balighu amri, hakika Allah ni mwenye kufikisha mambo yake, ni mwenye kutimiza mambo yake. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, Allah amelijalia kila jambo makadirio yake. Yakulu Sheikh Saadi, fa idha arada al-abdu at-talaqa, mtu akitaka talaka kumwacha mke wake, fafa'alahu ala alwajhi alshar'i, Akatekeleza akafanya hiyo talaka kwa njia ya kisheria, bi an awqa'ahu talqatan wahida, kwa kumpa talaka moja tu, fi ghairi haidhin, katika isiyokuwa hedhi, wala tuhurin asabaha fihi, wala katika tahara ambayo alimjamii. Hiyo ndio talaka ya sunna, talaka moja halafu alimwacha katika hali ambayo si ya hedhi, pia katika tahara ambayo hajamjamii. Hiyo ndio mtu kaacha talaka ya kisunna. Sawa. Kwa hiyo akifanya hivyo, fa innahu la yadhiqu alayhi al-amru, mambo hayatakuwa mazito kwake, bal ja'ala Allahu lahu farajan wa sa'a, bali Allah atamjalia faraja na atamjalia saa, ukunjufu, yatamakkanu fiha biha min arrujuu ila nikah, ukunjufu ambao atamakinika kurejea katika ndoa yake ile. Idha nadima ala talaq, atakapomwacha katika talaka. Kwa mtu akioa, kwa wale ambao hawajaoa, mtu akioa ikitokea kama amefanya jambo la kumwacha, anamuuliza uko katika hali gani wewe, katika hali ya hedhi au uko tahara? Tafahamu? Kama katika hali ya hedhi hamwachi. Hasa ile kusubiri mpaka ataharike, pengine Allah ataondosha ile chuki yake alionayo, ile hasira yake itaondoka, ataendelea naye. Tafahamu? Hena. Qala wal ayatu wa in kanat fi siyaqi at-talaqi war-raj'a fa inna al-ibrata bi'umumi al-lafzi la bi khususi as-sabab. Aya hii hata kama iko katika mpango wa talaka kuelezea maswala ya talaka na raj'a, lakini mazingatio ni kwa kuenea lafzi la aya, si kwa khususi sabab, sababu talaqi war raj'a. Fakullu man ittaqa Allah, kila mwenye kumcha Allah, walazama mardatihi fi jamii ahwalihi, akalazimiana na radhi zake katika hali zake zote, fa inna Allah yuthibuhu fi dunya wal akhirah, Allah anamlipa thawabu hapa duniani na akhira. Wa min jumlati thawabihi an ja'ala lahu farajan wa makhraja min kulli shiddatin wa mashaqqa. Katika jumla ya malipo yake ni kwamba Allah anamjalia faraja, anamjalia matokeo ya kila shida na kila uzito. Wa kama anna man ittaqa Allah ja'ala lahu farajan wa makhraja, faman lam yattaqi Allah yaqa fil asari wal aghlal. Kama ilivyo kwamba mwenye kumcha Allah, Allah anamjalia faraja na matokeo, kinyume chake asiyemcha Allah, asiyemwogopa Allah, yaqa fil asari wal aghlal, anaingia katika pingu na uzito mkubwa, allati la yaqdiruna ala takhallusi minha wal khuruji min tabi'atiha, ambapo hawawezi kujinasua na pingu hizo na kutoka katika mambo yanayofuatia baada ya hiyo adamu taqwa. Thumma qala wa'tabara dhalika fi at-talaq fa inna al-'abda idha lam yattaqi Allah fihi, au wa'tabir dhalika fi at-talaq, zingatia hayo katika talaka. Fa inna al-'abda idha lam yattaqi Allah fihi, kwani mtu asipomcha Allah katika jambo la talaka, bal awqahu ala alwajhi almuharram, bali alipitisha ile talaka kwa njia yenye kuharamishwa, kathalathi, kama talaka tatu, wa nahwiha, na mfano wake, fa innahu la budda an yandama nadamatan la yatamakkanu min istidrakiha wal khuruji minha, lazima mtu huyo lazima aje ajute majuto ambayo hawezi kumakinika kuyadiriki na kutoka katika majuto hayo. Jambo la kuacha mke talaka tatu, au umemwacha moja mbili halafu ukampa ya tatu, ni jambo la hatari, mtu anaweza akajuta baadaye. Shafahamu eh? Wa qawluhu wa yarzuqu min haythu la yahtasib, na atampa riziki kwa njia asiyoitambua. Ai yasuqu Allahu rizqa lilmuttaqi min wajhi la yahtasib, Allah anaipeleka riziki kwa mwenye takwa kwa njia ambayo yeye mwenyewe haijui, wala yash'uru bihi, wala haitambui. Waman yatawakkal ala Allahi Na mwenye kumtegemea Allah fi amri dinihi wa dunyahu, katika mambo ya dini yake na dunia yake, bi an ya'tamida ala Allahi fi jalbi ma yanfa'uhu, kwa kumtegemea Allah katika kumletea yanayomnufaisha, wa daf'i ma yadhurruhu, na kuzuia yanayomdhuru, wa yathiqu bihi fi tashili dhalik, na anamwamini Allah katika kumsahilishia hayo, fahuwa hasbu, Allah ndiye tosha yake, ai kafihi al-amra alladhi tawakkala alayhi fihi, Allah anamtosheleza katika yale mambo ambayo anamtegemea Allah katika mambo hayo. Wa idha kana al-amru fi kafalati al-ghaniyi al-qawiyi al-azizi ar-rahim fahuwa aqrabu ila al-abdi min kulli shay'in, ikiwa mambo hayo yako katika udhamini wal-ghani, al-ghani mtu mwenye kujitosheleza, al-qawi mwenye nguvu, al-azizi mwenye nguvu, ar-rahim mwenye rehma, fahuwa aqrabu ila al-abdi min kulli shay'in, yeye Allah yuko karibu na mja wake kuliko kila kitu. Walakin rubbama anna al-hikmata al-ilahiyya iqtadat ta'khirahu ila al-waqti al-munasib lahu, lakin pengine hikma ya Allah ina hukumu kuchelewesha hilo mpaka wakati ambao unanasibiana naye. Falihadha qala ta'ala inna Allaha balighu amri, hakika Allah ni mwenye kutekeleza mambo yake, ni mwenye kupitisha mambo yake. Ay la budda min nufudhi qadaihi wa qadarihi, lazima kupitisha hukumu yake na qadari yake. Walakin qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, Allah amejalia kila kitu wakati wake na kiasi chake. Vipi? Ay waqtan wa miqdaran la yataaddahu wala yaksuru anhu. Thumma qala ta'ala wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, na wale wanawake waliokoma na hedhi katika wake zenu, inirtabtum, mkitia shaka, faiddatuhunna thalathatu ashhur, eda zao ni miezi mitatu. Aya hapa inabainisha eda ya wanawake ambao walikuwa wakipata hedhi halafu ikakoma haitoki tena. Mwanamke kuna umri wake na yakhtalifu, wengine miaka 45 wanakoma haitoki tena damu, wengine miaka 50, yategemea maumbile yake. Lakini kuna umri akifika mwanamke umri huo, ile damu inakatika, inakuwa hatoki tena. Hao ndio makusudio ya aya hii. Sasa wanawake hao wakiachwa, eda zao ni vipi? Ndio wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum faiddatuhunna thalathatu ashhur, wale ambao wanakoma na hedhi katika wanawake wenu, in irtabtum, mkitia shaka, eda zao ni miezi mitatu. Wao eda zao wanahesabu miezi mitatu, Miezi ya Kiislamu, si miezi hii, miezi ya kikafiri. Miezi ya Kiislamu wanahesabu miezi mitatu, ikimalizika eda yao imemalizika. Eda ya kuachwa, tuelezea eda ya kuachwa. Wallati lam yahidna, pia yule ambaye hajapata hedhi, mtoto ameolewa na bado hajapata hedhi, shafahamu, huyu mtoto huyu anapoachwa eda yake ni miezi mitatu, kwa sababu bado hajapata hedhi. Eda yake inahesabiwa miezi mitatu, kama huyu ambaye ilikuwa inatoka akakoma. Wallati lam yahidna, na yule ambaye hajapata hedhi, yani mtoto hajaingia hedhini, aliolewa na hajaingia hedhini, sawa. Akiachwa huyu eda yake itakuwa ni miezi mitatu. Wa ulatul ahmali, na wana wenye mimba, ajaluhunna an yadhana hamlahunna, eda zao ni kuzaa mimba zao. Wa ulatul ahmali, na wenye mimba, ajaluhunna, eda zao, an yadhana hamlahunna, ni kuzaa mimba zao. Wanawake wenye mimba eda zao zimemalizika kwa kuzaa mimba. Hizi ni zote, iwe ni eda ya talaka au eda ya kufiliwa. Eda ya mwenye mimba ni kuzaa, sawa. Akishazaa ile mimba, eda yake imemalizika. Hata kama mume wake alikufa leo, kesho akazaa, hana tena eda yule, hakai tena eda ya kufiliwa.
Wa hakadha talaq. Naam. Wa ulatul ahmali, na wenye mimba, ajaluhunna an yadhana hamlahunna, mimba zao ni eda zao ni kuzaa mimba zao. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na mwenye kumcha Allah, Allah hujalia katika mambo yake wepesi. Dhalika amrullahi anzalahu ilaikum, hizo ni amri za Allah ameziteremsha kwenu. Waman yattaqillaha, na mwenye kumcha Allah, yukaffir anhu sayiatihi, Allah atamfutia madhambi yake, wa yu'dhim lahu ajra, na malipo yake atayafanya makubwa. Wa qawluhu ta'ala fa idha balaghna ajalahunna ay qarabna. Shasoma ma الشرح tumefikia wapi? الشرح واللائي yaisna. طيب، لما ذكر تعالى أن الطلاق المأمور به يكون لعدة النساء ذكر العدة فقال واللائي يئسن من المحيض من نسائكم، na wale waliokoma na hedhi katika wake zenu, inirtabtum, mkitia shaka, bi ankunna yahidna, kwa kuwa walikuwa wakipata hedhi, thumma irtafa haidhuhunna, kisha ikaondoka hedhi yao, likibarin, kwa utu uzima, au ghairi, au kwa jambo jingine. Walam yurja rujuuhu, haisitarajiwe kurejea kwake hiyo hedhi. Faiddatuhunna thalathatu ashhur, eda zao ni miezi mitatu. Eda zao hao ni miezi mitatu. Jaala kulla shahrin muqabiluhu haidha, kila mwezi kinyume chake ni hedhi moja hiyo. Kwa eda zao ni miezi mitatu. Wallai lam yahidhna, na wale ambao hawajapata hedhi pia nini? Pia nini? Pia ni miezi mitatu eda zao. Ay sigharu allai lam yatihinna alhaidhu ba'du, watoto wadogo ambao bado hawajapata hedhi, au albalighatu allati lam yatihinna haidhun bilkulliya, au wameshabaleghe lakini bado hedhi haijakuja kwao. Fa innahunna kal aisat, hawa ni kama wale waliokoma. Iddatuhunna thalathatu ashhur, eda zao ni miezi mitatu. Wa amma allai yahidna, ama wale wanaopata hedhi, fadhakara Allahu iddatahunna fi qawlihi walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru. Ama wale wanaotoka hedhi, Allah amewataja eda yao aliposema walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, wanawake walioachwa wanangojelea kwa nafsi zao hedhi tatu. Sawa, eh? Hawa ni wale ambao inatoka hedhi. Wa qawluhu wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na wenye mimba eda zao ni kuzaa mimba zao. Ai jamia ma fi butunihinna, kuzaa vyote vilivyo katika matumbo yao. Min wahidin, mtoto mmoja, wa mutaaddidin, na wengi. Akizaa mmoja kama bado mwingine yupo, bado haijamalizika eda. Sawa. Akipimwa akionekana kuna watoto watatu, akazaa mmoja leo, eda haijamalizika. Mtoto mwingine akazaa kesho, eda haijamalizika, mpaka wamalize watoto watatu wote kuwazaa, ndio eda itamalizika. Sawa, eh? Ndio min wahidin wa mutaaddidin, wala ibrata hinaidhin bil ashhuri wala ghairiha. Hapa haizingatiwi miezi wala kitu kingine, inazingatiwa kuzaa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na mwenye kumcha Allah, Allah humjalia wepesi katika mambo yake. Ay man ittaqa yassara lahu al-umura wa sahala alayhi kulla asir, humsahilishia kila zito. Dhalika ay al-hukmu alladhi bayyanahu Allahu lakum, hukumu hizo alizokubainisheni Allah. Amrullahi anzalahu ilaykum, ni amri za Allah alizokuteremshieni. Litamshu alayhi wa ta'tamu bihi wa tu'adhimuhu, ili mwende juu ya hizo na mfuate na muadhimishe amri hizo za Allah. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiati, na mwenye kumcha Allah, Allah humfutia madhambi yake. Wa yu'dhim lahu ajra, na humfanyia Malipo yake makubwa. Ay yandafiu anhu almahdhuru wa yahsulu lahu almatlubu. Wallahu a'lam.